Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka Mamlaka ya Hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Na kwa kwanza tuangalie mfumo wa upepo ambao kwa siku ya kesho upepo wa pwani unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu yote. Na katika maeneo ya Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na mifumo ya anga bado inaendelea kuonyesha viashiria vya uwepo wa mvua katika maeneo machache zaidi, hususan katika maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria pamoja na yale ya pwani yetu ya kaskazini. Na kwa usiku wa leo, matarajio ni kwamba maeneo machache hususan yale ya mkoa wa Tanga, Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na kwa siku ya kesho, maeneo machache ya mkoa wa Mara, Kagera, Geita pamoja na Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi na vipindi vya jua. Kwa maeneo ya nyanda ya juu kaskazini mashariki, pwani yetu ya kaskazini, mkoa wa Morogoro, Njombe pamoja na Mbeya kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na sasa tupate utabiri wa siku 4 zijazo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini. Ni hayo tu kutoka Mamlaka ya Hewa, tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.